Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wastara, kuna jambo moja ambalo mtandaoni limekuwa likitrendi sana. Kuna ile kauli ambayo ulionekana ukizungumza kwamba nikifa basi waigizaji wasije msibani, sijui kama ni hivyo. Sasa hiyo kauli imeibua mambo mengi sana. Pengine kauli yako ni kwa nini ulizungumza kauli ile? Ulilenga nini labda, na pengine maana yako ilikuwa ni ipi?
Okay. Maana ya kusema vile, cha kwanza, sisi kwenye tasnia yetu hatuna mfuko kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo. Yaani kama ikatokea kuna msanii mgonjwa akasaidiwa na labda uongozi wa sanaa, kiasi kwamba mimi sasa hivi ukiniuliza rais yangu wa sanaa nani, siwezi kumjua wala siwezi hata kumweka akilini, kwa sababu toka nimeumwa sijaona rais wala makamu wa rais wala katibu kunipigia simu. Zaidi nimemuona Chuma tu na Kaftani, ndio viongozi nao ambao unaweza kusema nawajua, ambapo wako ngazi za juu. Lakini kutokana na kwamba hatuna mfuko wa kusaidia wasanii, cha kwanza yani mfuko wetu tuliokuwa nao ni mfuko wa msiba tu, kitu ambacho mimi sipendi kitokee kwangu, kwamba ninapiga kelele kwenye media, naongea, nalia, naomba msaada, alafu kuna watu wanasubiria nife ili wachange hela kwenye msiba wangu ambayo hazinisaidii mimi, haziwasaidii watoto wangu, hazisaidii chochote kwa wakati huo, lakini wakati mzima hawawezi. Kwa hiyo hili pia limechangia mimi niseme hivyo.
Hiyo kauli sio watu wote ambao wameielewa kwa namna ambavyo umemaanisha wewe. Wapo ambao wameelewa tofauti, wapo ambao wametake serious, wapo ambao wanasema anaumwa kwa ana haki ya kusema hivyo. Lakini wapo wasanii wenzako pia ambao wanasema amechanganyikiwa. Kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Kwa kila mtu amezungumza kwa namna yake. Pengine umeona kile ambacho kimeongelewa na baadhi ya wasanii wenzio kama Johari.
Mimi sijaangalia, lakini nimesimuliwa kuhusu Johari. Kwanza niseme tu Johari nakupenda sana sana tu, ila umekosea kusema nimechanganyikiwa sana tu, kwa sababu kama ningechanganyikiwa nisingekuwa hata na juhudi ya kujitafutia msaada. Mimi sijachanganyikiwa, na akili zangu timamu. Ndio maana sijaenda kupanda juu ya ghorofa nikapiga makelele nikaomba msaada. Niko zangu tu TV kama hivi, wakija mkinioji naeleza ukweli. Na sijachanganyikiwa, ndio maana naweza kujielezea. Lakini pia yeye Johari aliuguza mamake, unajua, mpaka amefariki. Anajua yeye mwenyewe aliugua miaka mingapi, anajua alichopitia. Kwa hiyo asiseme mimi nimechanganyikiwa wakati na yeye alikuwa na mgonjwa. Kwa hiyo na mgonjwa wake tuseme naye alichanganyikiwa wakati anaumwa, alichanganyikiwa? Hakuchanganyikiwa, lakini huyo mgonjwa wake hakuwa anatapatapa, alikuwa hatafuti msaada, alikuwa anatafuta msaada. Ndio ilivyo, unavyoumwa roho inakusukuma kutafuta uzima. Kwa hiyo kuongea kwangu mimi ninatafuta uzima wangu na upataje, lakini sio kusema kwamba nimechanganyikiwa. Kwani useme nimechanganyikiwa? Mimi of course nikwambie, katika wasanii ambao siwezi kuwasahau, nitawaheshimu mpaka kufa kwangu, kwa wanawake ni Irene Uwoya. Aliwahi kunisaidia wakati wa marehemu mume wangu, wakati anaumwa. Ni kitu kidogo tu, lakini siwezi kusahau wema wake, na sijawahi kumsikia akiongea jambo lolote baya kuhusu mimi. Kuna Wema Sepetu. Wema Sepetu tena alitufuata mpaka location kuja kushauri tufanye nini ili tuweze kupata msaada kwa ajili ya matibabu. Na Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper yeye alitoa hela zote za matibabu, nakumbuka ilikuwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Mimi ukiniambia msanii mwingine yoyote akiongea kibaya, sijamuona kusimama kwenye kitu changu chochote, anishughulishi, lakini pia siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Kuna Chuchu pia, Chuchu Hans. Kuna siku watu walikuwa wanaulizwa nani anaumwa, wasanii tulikuwa karibu 100. Hakuna aliyenyanyua mdomo na wote walikuwa wanajua kama mgonjwa hapa ni Wastara. Alisimama Chuchu peke yake akasema Wastara ndo anaumwa. Kwa hiyo yani kile alichokifanya yeye anaona kidogo, lakini kwangu mimi kiko katika moyo wangu, maisha yangu yote nitakaa nikimshukuru, kwa sababu alikuwa na ujasiri wa kuniongelea. Wengine hawana ujasiri kutokana na mpaka leo ukiona kwamba wasanii hawana ujasiri, angalia hichi kinachoendelea kwangu, kwa sababu hao hawajui kesho yao, lakini waangalie kinachoendelea kwangu mimi sasa hivi. Wasanii hawana ujasiri wa kusimama kutetea haki ya mtu, hawana ujasiri wa kumpigania mtu. Yaani kwamba wakiambiwa kitu wanakichukulia kama kilivyo, hawapotezi muda wa kufanya uchunguzi au hawapotezi muda wa kwenda sehemu husika. Yaani ni watu ambao wanaamini chochote kile ambacho wanakisikia. Kwa hiyo hata Johari ni mmoja wao kati ya watu ambao wanaamini chochote wanakisikia, anachokisikia. Haamini macho yake.
Unahisi kuna chochote ambacho wamekisikia ndio maana imewapelekea wao kuongea maneno aliyoyaongea kama Johari?
Kipo ambacho alikisikia. Kama mimi, yani kama fitna kwangu mimi imeanza muda kidogo, imeanza toka 2018. Na hii fitna ilianza, chanzo kilikuwa pesa. Kwa nini mimi nilienda kuchukua hela baada ya kumwambia mtu mwingine achukue zile hela ili tugawane? Kwa nini nilienda kuchukua hela ya matibabu sehemu?
Kuna mtu alikuwa anataka pesa yako ya matibabu ugawane naye?
Of course ilikuwa hivyo, lakini
Ni msanii mwenzio.
ni mtu ambaye yuko kwenye mzunguko wa sanaa, siwezi kumtaja ni nani, lakini hili ndo lilozua hali kuwa mbaya mpaka leo, kwa sababu yeye alitafsiri mimi hela nataka kwenda kutumia kama anavyotaka yeye kwenda kutumia. Hakutafsiri kwamba huyu anahitaji pesa kwa ajili akatibiwe. Na bado walisema hivyo, na bado waliniona nikiwa hospitali, waliniona nikiwa naingia theater, ushanielewa? Lakini hamna mtu aliyekanusha akasema, Wastara mbona tumemuona ameenda hospitali, mbona tumemuona anaendelea na matibabu. Hakuna aliyesema, wakaamini tu lile lile lilosema kwamba ana aumwi. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo na yule ambaye alikuwa na kisirani akasimamia hapo kwamba huyu kweli haumwi, kwa sababu yeye ndo alianza kulitengeneza ile Wastara haumwi. Kwa hiyo mpaka leo bado anawamezesha watu script, wanaamini kweli siumwi, lakini tatizo kubwa liko kwenye hela. Pesa ndio iliyosababisha mpaka haya yote yanaendelea. Kushindwa mimi kukubali kugawana na mtu hela zangu za matibabu ndo zimefanya haya maneno yote yanaendelea mpaka leo. Kwa hiyo kuna sababu wao wanaambiwa, hamna mtu yote leo kunishuhudia na chochote, kwa wasanii wote hayupo. Lakini wote hawa wanabeba skripti ya maneno ambayo wanaambiwa hivyo. Umeshanielewa? Wanaambiwa mengi tu, sio hayo tu kwamba mimi ni muongo. Vitu vingi sana ambao wanaambiwa si vizuri kusema ukweli. Lakini mwisho wa siku, siku zote mtu ambaye anang'aa lazima ataonekana tu. Kuonekana kwangu ndo huku kwamba ninaposema kitu kila mtu anakitolea macho. Kwa hiyo na hapa ndo unakuwa unajua kwamba kuna maadui wako wana nguvu kiasi gani. Kuna adui yako ambaye anatamani kukupoteza hata kama ukiwa kwenye hali ngumu. Hapa ndo unajua kwamba ina maana Wastara hata kesho nikisimama nimepona, nijue nyuma yangu nina adui na nina maadui, yani adui ambaye ni wa kushikiana bastola kabisa. So adui mdogo, kwa sababu adui ambaye atasimama wakati kipindi wewe una matatizo, akasimama kutengeneza watu wakupinge, akasimama kushikilia watu wote waamini wewe ni muongo, huyo ni muuaji kabisa.
Unahisi Johari ameingia kwenye uadui na wewe?
Johari hawezi kuingia kwenye uadui, wala msanii yoyote hawezi kuingia kwenye uadui na mimi, kwa sababu hakuna mlango wa wao kuingia kufanya uadui na mimi. Kwa hiyo Johari hana uadui, siwezi kugombana naye na wala haitatokea Johari kugombana na mimi. Alichokisema tu nimekisikia, ila tu kitu kimoja ambacho namwambia, tuna vidole vitano sisi binadamu, na hivi vidole kiviangalia, yani vyote vinaelekea chini, hakuna kidole kilichosimama hata kimoja kikaelekea juu. Kwa hiyo vote vinaashiria yani kwamba sisi ni watu ambao tutakutana na changamoto sana kwenye hii dunia. Tutapanda juu na tutashuka chini. Hilo hatuwezi kulipinga. Kwa hiyo wakati mwenzio anapokuwa na matatizo, bora unyamaze kuliko kuongea vitu ambavyo unamzidishia matatizo. Maanake unazidishia matatizo, kwa maana nikiona watoto wangu wamepaniki, umenizidishia matatizo. Nikiona watu wangu wa karibu wamepaniki kwa sababu ya ulichokisema, unanizidishia matatizo. Nikiona mimi umeongea kitu ambacho hakipo, umeongea pumba less, unanizidishia matatizo kwa sababu hujui nilikuwa nakuamini kiasi gani, nilikuwa nakupenda kama msanii mwenzangu kiasi gani. Hujawahi kunisikiliza, umesikiliza sikiliza watu tu na wewe umeamini, unasimama kwenye TV unanisema vibaya. Kwa hiyo hichi peke yake mimi binafsi kinaweza kunifanya nikapaniki zaidi. Yani baadaye ya kusema upone unazidi kuumia. Kuna mtu ulimsikia anasema upendo haulazimishi, nani sio Jimmy Mafufu. Mimi silazimishi mtu anipende. Na hichi ninachokitengeneza sasa hivi na watengezeeni kwa maisha yenu ya baadaye, kudadeki zenu na watoto wenu. Sio mimi tu, kwa sababu mwisho wa siku mimi nitakufa, nitaenda mbele za Mungu, mtabaki nyinyi sasa. Yakatokea mashida kama haya yanayonipitia mimi, yakatokea mashida kwa watoto wenu. Mwenyezi Mungu huwa haachi mtu anayemsugua mwenzie, na yeye huwa anamsugua tu mbele ya safari. Kwa hiyo msichekelee tu na mkaongea jambo lolote mnalolisikia vibaya. Mimi nitapita na matatizo yangu, kama nimeandikiwa kufa basi nitakufa. Lakini msipojitengenezea msingi mzuri wa wasanii, maisha yenu na maisha yetu yote tutakuwa tunadhalilika sana tu. Sana tu tunadhalilika. Na mimi naamini hakuna huyo mtu leo ambaye msanii wa filamu anaumwa akaambiwa atoe milioni 100 akajiuguze aseme anayo. Hayupo. Hayupo msanii ambaye ameweka saizi milioni 200, milioni 100 katika akaunti yake. Hayupo. Kwa hiyo ina maana leo nikiumwa mimi, kesho kuna mwingine ataumwa naye atahitaji msaada kama anahitaji mimi. Akitakiwa pesa ambayo ni nyingi zaidi ambayo labda alikuwa nayo yeye, atahitaji msaada. Sasa kwa nini leo ukae wewe kwenye TV unamzungumzia mtu ambaye hata hujaenda kumuona sura yake, zaidi unamuona tu kwenye TV? Mimi Mungu kanijalia mdomo na nashukuru mdomo wangu ubaki hivi hivi, niumwe vitu vyote, lakini Mungu anibakishie huu mdomo wa kuongea, kwa sababu ndo kitu pekee nilicho nacho. Sina nguvu yoyote, sina chochote ninachokiweza hapa nilipo, lakini ninao mdomo wa kuongea. Mimi silazimishi msanii aje anitembelee, silazimishi aje anione, silazimishi upendo, yani ndo silazimishi kabisa. Kwenye swala la kupendwa, yani mimi ni zero, sifikiriagi mtu anipende. Lakini wale ni wafanyakazi wenzangu. Wai wakati niko mzima na nina uwezo, tunafanya kazi, kuna watu ambao najitolea kuwasaidia. Umenielewa? Tunafanya kazi vizuri, tunazunguka huko kwenye makampeni, tunazunguka katika mialiko mbalimbali, tuko pamoja. Kwa hiyo ile hali mimi nimeizoea, nachukulia ile ni familia yangu. Vipi leo mtu uone familia yako haikujali wakati uko kitandani, unajisikiaje? Lazima uumie. Na ndio maana nasema, lakini nilichokuja kugundua kuwa siko peke yangu. Ndio mchezo uliopo huko kwa wasanii, ndio maana naongea sana, acheni hichi kitu. Mimi msinisaidie wala msije, na nishajua tayari mko hivyo, msije. Lakini tengenezeni mikakati, hususani viongozi. Tujaribu kujistiri wenyewe, tusilazimishe kudhalilika kwa kuomba watu msaada kila siku. Mimi sio wa kwanza kuomba msaada. Kila msanii akizidiwa, akihitajika hela kuanzia milioni 50, 60, lazima aombe msaada.
Wakati tulikuwa tuna uwezo sisi kila mwezi kujiwekea mfuko, tukawa tunachanga hela kwa ajili ya kumsaidia mtu. Hata kama atataka msaada kwa mtu basi utakuwa kidogo sana. Pia sisi wenyewe tukijiwekea kamati, msanii anapokuwa na tatizo tulipekue, tulitafute, tujue kuna ukweli au kuna uongo. Hicho ndio kitu ambacho wanatakiwa kufanya viongozi. Lakini si viongozi na wao wakalibeba, anaongopa eti unakaa mtu mzima, mwanaume mwenye nguvu, mwenye familia, kiongozi mkubwa, unakaa kusikiliza maneno. Hufai kuongoza chochote. Sababu siku zote kiongozi huwa anafanya kutokana na utashi wake. Kiongozi anafanya au anafanya maamuzi kwa ushahidi maalumu ambao unajua kabisa hapa unathibitisha. Lakini kiongozi unakuwa unafuata neno, kesho unaniona kwenye TV, nimekaa, sura imenivimba, mwili umevimba, nimebadilika. Unaenda kuamini kwamba huyu mtu haumwi. Si vichekesho hivyo? Hata hao wote wanaoona mimi nimechanganyikiwa. Nini kimenichanganya sasa? Labda magonjwa kweli inawezekana yamenichanganya. Na kusema ukweli kwa ugonjwa nimechanganywa kweli, kwa sababu sipati suluhisho mpaka sasa hivi. Nilitegemea nikienda Mloganzila ndo nitakuwa nimemaliza tatizo langu. Nilikuwa na nguvu sana kiukweli, kwamba nikajua sasa shida yangu inaenda kuisha. Lakini kilichotokea ni kwamba mpaka leo tunapoongea hapa mimi sijapata dawa ya kumaliza tatizo langu, na bado naendelea kwenda kliniki. Sasa hivi naenda kila baada ya wiki mbili.
Sawa, Wastara, licha ya kwamba baadhi ya wasanii wenzio wametamka kauli ambazo sio nzuri, ni kauli ambazo zinavunja moyo hata wale watu ambao wanahitaji kukusaidia, lakini tunaamini kwamba